Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi kingine, lakini kipindi hiki ni tofauti kidogo na kile ambacho labda tumezoea hapo mbeleni. Yaani hapa kama kawaida lazima tuwe na vitabu tofauti tofauti, vitabu vya kiimani, hasa kitabu cha Qur'an na kitabu cha Biblia, kutokana kwamba imani hizi mbili ndizo imani kubwa zaidi katika jamhuri yetu ama katika maeneo husika ambayo sasa hivi tumo. Hapa kuna Bishop Askofu Stephen Gichuhi Mwangi, na tuko na Sheikh Yusuf Muhammad, na vile vile tuko na imamu wetu Sheikh Said Juma Bungale. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo, na mada kwenye meza ambayo ni mada fupi sana kwa kujaribu kuweka mambo wazi ni kuhusu uchawi na uganga katika vitabu au katika imani. Kuna watu wengi sana hufikiria kwamba Uislamu unafundisha uchawi, kwamba watu wawe wachawi, na haya tumeyaona ukipitapita kwenye vigingi vya umeme ama vya stima, kwenye kuta, barabarani, wapi, utakuta kuna mabango au kuna vijiposta vimeandikwa mganga hatari kutoka Pemba, mganga hatari kutoka Zanzibar, mganga hatari kutoka Mombasa. Yaani maeneo yote waganga wanakotoka ni maeneo ya Kiislamu na wanakuwa na majina pia yanafanana ama ya Kiislamu. Utasikia ni mganga hatari anaitwa labda Huseini, mganga Shabani, mganga sijui Ramadhani, majina ya Kiislamu. Na watu wengi akawa wanafikiria kwamba Uislamu basi unakubalia ama unakubalisha watu kufanya uchawi ama uganga. Maana ninaposema uganga pia neno hili ndo neno sahihi sanifu kwa Kiswahili kumaanisha tabibu. Kwa hivyo mganga, kuna waganga wa aina nyingi. Simaanishi mganga anayefanya kazi ya kuchoma tu sindano hospitalini. Tunakusudia waganga matapeli na wachawi wanaodhuru watu kwa kutumia nguvu za giza au mapepo ama jini ama mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Sasa kwa kuwa tuna bahati ya kuwa na viongozi ama walimu wa kidini katika pande zote mbili, basi itakuwa ni vizuri tuweze kuangalia vitabu na tuangalie Qur'ani, je inakubali, na Biblia je inakubali watu kufanya uganga ama uchawi? Maana kuna vitu tunaweza kuangalia ukaona hapa sielewi. Kwa hivyo nikianza na mkono wangu wa mwisho kabisa kwa imamu wetu, je, Qur'ani inasemaje kuhusu uchawi? Inaruhusu watu kufanya uchawi au inakataza watu kufanya uchawi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza kabisa nashukuru Allah kutujalia kuwa hapa. Yote haya kwa sababu ya kupambanua usiku na mchana na kuweka wazi kati ya haki na batil. Na vyote hivi huwezi ukaviweka wazi mpaka utumie Qur'ani ambayo ni kitabu inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile baada ya Qur'ani hapa juu nafikiri chini yake kuna kitabu ambacho ni cheusi, gamba lake nacho ni kitabu cha Biblia. Hapa malengo yetu makubwa ama maksad ni kuona ama nimeulizwa swali kuhusiana na uchawi. Ama kwa hakika katika Qur'ani uchawi ni jambo ambalo limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa yeyote ambaye kwamba ni Muislamu, ana imani ya Kiislamu, lakini akafanya jambo la kiuchawi, moja kwa moja fakadi kafara, Huyo mtu atakuwa ametoka katika mila ya Uislamu. Pamoja na kuwa wengi wakiona vile vibao kama Sheikh wetu Al-Habib Al-Maulana Sheikh Ramadhani Kuria bin Kaguo alivyoelezea kwamba kuna vibao vingi vinawekwa, vile vibao kama alivyotumia jina la kitapeli, wengi wanatumia majina, lakini ukiangalia vizuri hata huyo bwana unaweza pata si Muislamu, bali anatumia Uislamu kama jina la biashara. Lakini ukweli kwa hakika uganga uchawi katika Uislamu haukubaliki katika mila ya Kiislamu kupitia Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran sana Ustadh Yusuf. Ningependa vile vile kwa kuwa tungependa kusoma kwenye vitabu, unisomee katika Qur'ani katika sura ya pili, ama nisomee katika sura ya 5:60 Qur'ani, tuweze kuona Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani kuhusiana na swala nzima la uganga, uchawi na mengineo.
Naam. Sura ya 5 aya yake ni ya 90, kitabu kisichokuwa
5:90. Naam.
inasema hivi: baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema hivi: enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa.
Shukran sana. Vile vile ningependa ufungue katika sura nyingine, sura ya pili aya 102, tuweze kuchunguza na kuleta maana halisi.
Inasema hivi Surat Bakara ama
Maana katika hii sasa ambayo tumesoma 5:90, Mwenyezi Mungu ametaja matendo kadha wa kadha yanayohusiana na kazi za shetani. Mojawapo ameanza kusema kwamba kwanza ni ulevi, na vile vile kuna kamari, ile kucheza, eti wengine wanasema sport pesa, sijui nini, betting kwa ufupi, ipatapotea.
kamari.
Hizo zote Mwenyezi Mungu anasema hazifai, na kisha anasema kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Ama pigwa jeki.
Na vile vile kuna kutazamia. Maana kutazamia watu wanaenda kwa mzee, mtu anaitwa ati mwalimu, mtaalamu, sijui shehe, sijui nani, wana sifa nyingi nyingi tu hivi za kuwapamba pamba.
Mtaalamu.
Aenda kutazamia, yaani yeye anaenda kumtegemea yule ampe habari za ghaibu ambazo tunajua kwamba mwenye anajua elimu ya ghaibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini unaenda kwa binadamu mwenzako akuangalilie mambo yako kesho yatakuwaje.
Naam.
Wataka kuoa akuangalilie, je, itakuwa saa ngapi, inatakiwa saa ngapi, sijui saa ngapi ndo haifai nini. Yaani apige pige vitu vyake aangalilie.
Piga vitu zake, yani akifika pale anasema, baba nimekuja, nitazamie hapa jicho la Mungu ama ni jicho la mtu ama kudura ya Mungu.
Tena ukifika huko
Bi maana yule anajua sana, ndo amwambie matatizo hayo.
kwa hivyo inakuwa wewe umeondoa ile kumtegemea Mwenyezi Mungu, unakuwa unamtegemea.
Sasa
Unajua sisi Waislamu tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
kiumbe wa iyyaka nasta'in.
Hasa ikiwa wewe huwezi kumtegemea Mwenyezi Mungu kama tunavyosema tunamwabudu yeye na tunamtegemea yeye, unategemea waganga na wachawi wa kuangalilia mambo yako, itakuwa umetoka katika mila ya Uislamu kama alivyosema imamu wetu Al-Habib Juma, Said Juma. Kwa hivyo nisomee katika ile andiko sasa.
Sura ya pili aya ya 102 inasema, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru.
Ndio. Aha. Ndio. Sasa unaona hapa kuna watu walikuwa tunaambiwa watabu matatlu shayatin ala almulki Suleiman.
Imani.
Kuna watu walikuwa wanafuata mambo mambo tu, wanadai haya ni mafundisho ya Suleiman ama Suleimani eti amekufuru ama ndio alifundisha mambo hayo. Mambo gani?
Inaendelea nasema, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Ndio. Kwa hivyo unaona sasa inatosha kufikia hapo, tunaambiwa kwamba kuna yale waliofundisha mashetani. Sasa wakawa wanafanya watu wanatumia mashetani ama wanafuata mambo ya kishetani, wanafundisha sasa, wanafanya uchawi wenyewe, wanafanya uchawi. Lakini pia unaweza ukamalizia, ila sasa hapa tunaambiwa vipi uchawi ulifikaje huku, nani alifundisha?
Na ilikuwaje? Je, tuliagizwa kufanya huo uchawi? Maana Mwenyezi Mungu lazima ametuwekea kila kitu wazi. Anakuambia hii ndio njia ya haki na hii ni njia mbaya. Ukifuata hii utafaulu, ukifuata hii utapotea. Ndio.
Wakiujua wenyewe tangu zamani, na walikuwa wakiujia uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babeli.
Ndio. Ndio.
Wala malaika hao hawakumfundisha yeyote mpaka wawaambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu.
Kumbe wao malaika waliteremshwa na Mwenyezi Mungu, wao ndo walifanya nini? Walioteremshwa huu uchawi, na wakawa ni mtihani kwa binadamu. Kama vile Mwenyezi Mungu ametuwekea njia mbili kama nilivyokwisha kusema kwamba hii ni ya haki na hii ni ya batili.
Naam. Ya batili.
Sasa uchague utafuata gani? Ehe.
Basi usikufuru. Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu na mkewe
Kwa hivyo hawa wanatumia uchawi kuwafarikisha watu, mtu na mkewe, ifarikuna baina almari wa zauji. Ehe.
na mengineyo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo uchawi unaweza ukamdhuru mtu au simdhuru mtu kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakavyotaka. Hawakumdhuru yote
mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ndio.
Na wanajifunza mambo ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa.
Uchawi upo, na ukijifunza uchawi bila shaka uchawi huo utakudhuru wala haufai. Uchawi unadhuru, na uchawi upo, watu wanarogwa, watu wanafanyiwa sihiri, wanafanyiwa mambo makubwa makubwa ya ajabu, mtu anafungwa mpaka kizazi, kumbe ni uchawi bado.
Bwana.
Na uchawi huu unatumika, majini yanatumika kuukalisha ule uchawi, kwa sababu mtu anapagawa. Na huyu mtu ukisikia mtu hapati mtoto, labda kama ni kwa nguvu za uchawi, lazima kuna jini anayekalisha ule uchawi katika tumbo la yule mama, na ndio maana utakuta ana maumivu, ana nini.
Naam.
Hata ukisoma katika kitabu cha Biblia kuna watu wengi ambao tunaambiwa Yesu aliwatoa mapepo, wengine wakapona.
Ndio.
Ukitolewa tu pepo unapona, kwa sababu kule ule ugonjwa unasababishwa na yule jini anaishi ndani yako.
Unapona. Jini.
Wengine jini akipanda kichwani anakuwa wazimu. Jini akienda katika tumbo la mama la fuko la uzazi anakuwa tasa.
Naam. Ni hata kwa ile Biblia ile tusoma ile Tobit.
Na vile vile akikaa katika ile nani transformer, mwanaume anakuwa hana nguvu za kufanya shughuli. Kwa hivyo inalingana ameelekea ama amekaa katika sehemu gani ya mwili. Naam.
Inaendelea inasema hivi, hayatawafaa, na kwa yakini wanajua kwamba aliyekhiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika akhera, na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia starehe za nafsi zao na akhera.
Naam.
Laiti wangalijua hakika wasingelifanya hivyo.
Lau kanu yaalamun. Kwa hivyo lau kama wangalijua wasingejifunza mambo hayo au kuyafanya, kwa sababu hawana sehemu akhira, watakuwa miongoni mwenye hasara kubwa kabisa, wataingia motoni. Kwa hivyo tunaposema ama unaposoma kwenye kibao mganga Rashidi, mganga fulani, mganga Saidi, mganga Yusufu, huu sio Uislamu.
Bwana, watu kweli hatari.
Huu sio Uislamu. Ila sasa sijui askofu na wewe kanisani, maana pia kuna wamama kila siku tunaona kwenye televisheni na wanaume vile vile wanasema wamefanyiwa uchawi, wanatolewa mapepo. Sasa sijui huko pia kanisani mnaruhusu watu kufanya uchawi ama vipi?
Nashukuru sana kwa hilo swali ambalo umeniuliza. Kwanza kabisa, msikilizaji wangu, nataka kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi tuwe pamoja na watumishi wa dini ya Kiislamu. Na kabla sijanena jambo lolote, nakupa tu nambari yangu ya simu kama kawaida, kwa sababu kuna wengine ambao wamefungwa na hizi nguvu za uchawi na uganga, na ni wakati wa kutafuta kama ni ustadhi, watafute ili waweze kukusaidia. Na wewe Mkristo ambao uko mahali hapo na ulijihusisha na haya mambo, unahitaji pia niweze kuombea. Jina langu ni Askofu Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa naitwa Global Revival Ministry, na nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Kitu cha kwanza kabisa nimemshukuru Mungu ni ya kwamba siku ya leo nimejua Kwenye hii Quran takatifu kulingana na mujibu wa Waislamu ni ya kwamba haijakubalisha mambo ya uchawi. Kwa sababu mimi nimeshangaa kwa muda mrefu, nilikuwa nafikiri ya kwamba Quran imekubalisha mambo ya uchawi na uganga, lakini nimeona ni kama zinaenda pamoja na Bible hapa sasa, kwa sababu Biblia pia haijakubalisha mambo ya uchawi na uganga. Na kitu cha kwanza kabisa ningetaka tuweze kufafanua mchawi ni nani. Mchawi ni yule ambaye anaroga watu. Hataki kuona umeolewa, hataki kuona biashara yako imenyanyuka kama pembe ya nyati, hataki kuona watoto wako wanasoma wakati umelala, anakuja huko kwenye mlango wako anajipanguza makalio yake, alafu anaacha amenyamba. Unaona, ni mambo machafu sana. Ama saa zingine umeenda mahali amechukua ule udongo wako. Hata kuna watu wengi chupi zao zimepotea. Mnajua kile ambacho naongea. Watu walikuwa na tabia ya kuweka chupi zao ama kuanika chupi zao nje kwenye line. Lakini siku ya leo nimeshangaa chupi nyingi ama suruali nyingi zinawekwa kwenye kitanda, kwenye gondoro hapa chini. Kwa sababu mtu aliweka yake ya brown pale, akaweka ya blue, hakuipata. Na unajua kile naongea ni ukweli wewe. Kwa hivyo hii mambo ya uchawi ni kitu ambacho kipo. Mimi hata nimeshangaa juzi nimeenda kuhubiri maeneo ya Kisii. Nasikia huko ukizika mtu kuna watu wanakuja usiku wananyua, wanachukua ule maiti wanatoroka naye na wanaacha ile sanda juu ya kaburi kukuonyesha tumembeba, utafanya nini?
Sanda makoti, askofu nayo unachanganya.
So, okay, sasa
Usichanganye hapo maana subiri kidogo.
okay. Yeah.
Wanaotumia sanda ni Waislamu. Na nyinyi mnatumia koti, suti.
Lakini unajua kuna watu ama suti. Yeah.
Alafu mnamvalisha maiti wenu mpaka bukta, mnamvalisha saa, anakuwa na miwani, kalamu, simu, chaja, airtime, soksi, kiatu, kiwi, anapigwa kiwi ana shine kama anaenda ofisini.
Okay, basi tuseme hiyo koti, unakuta hiyo koti na ule mtu amesha. Uchawi upo, sio mchezo. Kuna watu wanaroga watu. Kuna watu wanaroga watu, hatukubaliane kabisa. Na hata ukiangalia kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu soma Matendo ya Mitume 8:9 hadi 10. Na nimeshukuru sana kujua ya kwamba Waislamu, kwa sababu hata mimi nimekuwa nikiona kwenye vibango vimeandikwa Sheikh Shehe Suleimani, na hata niliona mmoja amesema kama una kaswende ya samaki.
Yule.
Nilishangaa sana.
Lakini na mimi nashangaa kwa sababu wengine ni Wakristo lakini wanatumia majina ya Kiislamu.
Sasa mimi ndio najua leo. Mimi najua leo wakati mmeongea haya mambo, kwa sababu watu wengi wanafikiria Waislamu ni wachawi, ndio wanafuga majini.
Kwa hivyo kumbe ni nani?
Kumbe hata upande huu mwingine kuna watu akili imevurugika.
Wapi?
Upande wa Kristo kuna watu ambao pia wanasema ni Wakristo, lakini kuna uchawi pia wanajihusisha na mambo hiyo.
Wanafanya uchawi.
Kwa hivyo tusiseme ya kwamba ni Waislamu peke yake, hata upande wa Kristo kuna vitu ambavyo vieleweki. Na nyinyi ambao mnafanya mambo ya uchawi tunawaonya nyinyi, mwache hiyo tabia. Mwache hiyo tabia kabisa. Mwache hiyo tabia kabisa. Hebu tusome tusikie.
Mpe mic.
Matendo ngapi?
Matendo ya Mitume 8:9-13.
9.
13.
9:13 inasema kama ifuatavyo.
Nimesema Matendo ya 8:9 hadi 13.
8 anza 9.
8 wala usikonde. 8:9 mpaka 13.
Yeah.
Na mtu mmoja jina lake Simoni,
Na mtu mmoja jina lake Simioni.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Unaona, huyu ni Myahudi, alikuwa anafanya mambo za uchawi katika ule mji. Tuendelee.
Inaendelea inasema, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria,
Unaona, akiwachanganya watu wa taifa la Samaria.
akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Hiyo ndio kiburi ile waganga wako na wewe. Mganga wewe, nakuonya wewe, mchawi wewe. Hakuna kitu uko nayo wewe, tunakuonya.
Wale watazamaji wetu hakuna mganga.
Tuendelee. Unajua saa zingine unajua inaweza enda kwa mtandao mganga tu akapitia pale na akaona. Tuendelee basi.
Akapitia sawa sawa sawa.
Yeah.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Unaona, walikuwa wamechanganyikiwa, wanamfanisha uwezo wake, wanaofanisha na uwezo. Kwa hivyo huyu alikuwa mchawi mkubwa sana huyu. Huyu ambaye watu wanamfananisha na Mungu, nguvu zake na Mungu, huyu hakuwa mchezo.
Wakamsikiliza kwa maana Amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Aha.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
Walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake lile ambalo tumekuwa tukiongea hapa, jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
Sasa jambo la kushangaza ni hili. Aliamini vipi? Huyu ndani alikuwa anatisha watu. Kwa hivyo inaonekana tukitoka nje, nyinyi muhubiri vile mnavyo mmesaidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuhubiri vile tumesaidiwa na Mungu. Hawa wachawi na waganga.
Kwani subiri kwanza, naona unaanza kutuchanganya.
Yeah. Yeah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mwenyezi Mungu. Sasa ukisema sisi tusaidie na Allah Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi Mungu, kwani Mungu wenu ni nani?
Unajua sisi tunaamini Yahweh Elohim. Yahweh Elohim, huyo ndio tunaamini. Lakini sasa lile jina la Yesu ndio tunaliingiza pale, kwa sababu lile jina la Yesu liko pale na Roho Mtakatifu
Jina la Yesu lina nguvu.
sana, lina nguvu sana, kwa sababu si unaona ndio lilihubiriwa, ndio huyu mganga Simioni akaokoka.
Kushinda hilo.
Hebu mpe maiki kidogo huyo msomaji wangu kidogo. Nisomee Matendo ya Mitume 13:6.
Tayari.
Maana huyu jina la Yesu, jina la Yesu alitupumui.
13 ngapi?
Na nyinyi pia mlipumulishe na jina
Hebu soma 6.
13:6.
la Muhammad sallallahu alaihi wasallam si
We subiri, we subiri,
Subiri
adhabu.
subiri.
kwanza, subiri kwanza. Huyo
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo,
chote ndio. Ndio. Kumbe huyu kwanza kuna mchawi, alafu ni nabii wa uongo.
Yeah.
nabii wa uongo, Myahudi,
Ndio. Tena ni Myahudi,
Aha.
jina lake.
alafu hao ndo subiri kidogo. Hao Wayahudi ambao mnawaendekeza sasa hivi mnawatukuza, utafikiri eti sijui ndo nani. Mpaka sasa hizi kuna vita, wamepora ardhi yote ya Palestina, wanaita Israeli, wakati kulikuwa hakuna nchi inaitwa Israeli. Nchi inaitwa Palestina. Sasa hivi wameipora, lakini nyinyi Wakristo kwa ushabiki wenu mnasapoti Myahudi afanye hivyo ili amdhulumu Muislamu Mpalestina. Tuendelee.
Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake
Mtu huyu mmoja ni mchawi, nabii wa uongo, na ni Myahudi, alafu jina lake ilikuwa ni nani?
Bar Yesu.
Yesu. Kumbe alikuwa ni mtoto wa nani?
Wa Yesu,
Kumbe jina Yesu, hata Yesu ana watoto ambao ni nani?
Hata alikuwa mtoto wa nani?
Wa Yesu.
wa Yesu. Bar ni baba, mtoto
Bar manake ni
Hapana, ya Kiingereza, ukisoma ya Kiingereza
ni mtoto.
ninasemaje?
inasema Baal Jesus. Baal ni yule ambaye anazuia mambo ya kubaa.
Hapana.
What is Baal?
Hapana. Bar manake ni son of.
Son of.
Sasa hii ni Kiswahili.
Kama vile bin Kaguo ama Ole Kaguo,
Mtoto wa.
Lakini sasa
ama ukienda kwa Wakalenjin unasema Arap Kaguo. Unasikia? Huyo Bar Jesus ama Bar Yesu alikuwa ni mtoto wa Yesu.
Wa Yesu.
la sio mtoto wa Yesu.
Kwa sababu subiri, Yesu ni wengi na kuna Yesu kwa sababu kwa mfano subiri kidogo, subiri kidogo.
Ya huyu ni Yesu mwingine badia, lakini sio yule ambaye anajua. Aha.
Unajua unatuambia jina la Yesu limezidi kila jina. Na unataka nikwambie kwanza jina la Yesu ni jina la kawaida tu.
Kawaida.
Hata mitaani liko.
Hapana, sio jina la kawaida.
Ndio maana sisi katika mada iliyopita uleta unani ubishi.
Jina la Yesu. Jamani, twende kwenye uchawi.
Yesu tunaenda hapo kwenye uchawi.
Turudi kwenye uchawi.
Kumbe hata Yesu kuna Yesu mchawi.
Kwa sababu tukianza hii tutapoteza muda. Twende kwenye uchawi.
Sio kupoteza muda, sio kupoteza muda.
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie mimi mwenyewe.
Sasa ndo nilikuwa nataka nikupe mfano. Kwa mfano, sikiza.
Umeongea vizuri, lakini wacha tutulie sasa kwenye mada.
Sawa. Nakufundisha kitu ulikuwa hujui. Bar manake ni mwana wa. Ndio maana kuna mwingine Yesu, wakati wa Yesu Kristo, huyo mnasema Yesu Kristo mwana wa Mariamu, walikuwa na Yesu mwingine.
Mwana wa Mungu sio mwana wa Mariamu baba.
Biblia imemwita mwana wa Mariamu.
Yeah. Lakini sasa kweli mwanamke kweli ngoja, kweli mwanamke lazima pawe pana mtu amemzalisha.
Marko 6 ngapi? 6:3. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua askofu ukianza kubisha
Tatizo lako wewe.
Sasa mmeleta mada ingine jamani.
tunarudi kwenye tuko kwenye uchawi, tuko kwenye uchawi.
Askofu mwenyewe ndio analeta tofauti ya hiyo mada. Ingelikuwa tumetoka mpaka tukiingia kwa uchawi,
Tuko kwenye uchawi.
We.
Sio mimi, nyinyi sasa ninyi mmeegemea hiyo eneo kwa sababu nataka sasa turudi kule na kule
lakini wewe sasa ndio unaleta tofauti.
Sio hivyo ndio tunawafundisha watu.
tushamaliza.
Lazima tuelimishe watu.
Sikia hapa.
Mnatudanganya, jina la Yesu limezidi majina yote.
Hii ni kitabu chako mwenyewe hichi.
Yeah.
Hichi ni kitabu chako.
Yesu mwana wa nani?
Ngoja usikie hapa.
Marko 6:3.
3:3 inasema hivi. Uangalie hapo sio kasema sikuona. Maana wewe nawe umezidi.
Nimezidi vipi sasa baba?
Huyu si
Huyu siye yule seremala koma.
Seremala ni nani?
Seremala ni yule ambaye ni carpenter.
Hebu mpe mic.
Ni carpenter.
Anayekusudiwa hapo ni nani?
Si ni Yusufu?
We subiri.
Unajua babake alikuwa carpenter, baba ya
Baba ya nani?
Akijasema baba.
Yesu.
Subiri.
Mungu alikuwa carpenter.
The foster father. Lazima uelewe hivyo.
Okay, sawa, hebu soma hapo.
Ngoja hapa sio Yusufu anatajwa.
Sawa, soma.
Wacha ujanja.
Huyu siye yule.
Huyu si yule seremala, koma, mwana wa Mariamu.
Aha. Ndio. Nani? Nani mwana wa Mariamu?
Kwa hiyo anayekusudiwa hapa ni nani?
Kile ambacho unatakikana uelewe, hebu nipatie kipasa sauti vizuri. Kile ambacho nataka uelewe ni ya kwamba mtoto yeyote, hata kama mama yake atatajwa, lazima ujue kuna baba, kwa sababu mama abebi mbegu.
Hatuna shida.
Tulia, mama abebi mbegu. Yule anayembeba mbegu ni mwanaume.
Kwa ukisikia John Wanjiru,
Goja, si lazima kuna ndume inafichwa mahali.
wachana na hilo dume halijatajwa.
Hapana, hilo dume lazima ulitafute, kwa sababu hilo ndio limebeba kila kitu.
Haya, sasa kwa Yesu
Okay, sasa wacha tuendelee. Wacha turudi kwenye mada.
kuna mchawi Myahudi.
Turudi kwenye mada.
Ndio nilikuwa nataka alijua ubishi wote umetoka kwamba ati bar si nani.
Tulikuwa hapa bado tukubaliane hapa.
Akaleta tofauti.
Hapa tunataka kujua.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 27:17 utakuta mwingine anaitwa Barabas, Baraba.
Kitabu cha Kiingereza.
Wakati Yesu Kristo yuko, kulikuwa na mwenzake mwingine anaitwa Barabas. Kuna Jesus Barabas na Jesus na Bar Jesus. Sasa wakati wa Yesu kulikuwa na Jesus Barabas. Jesus Barabas, na huyu mwingine kuwatofautisha na yule Yesu Barabas alikuwa anaitwa Yesu the Christ, the so called Christ. Ndio maana hata Pilato wakati tunaambiwa walishikwa wote wawili, anawauliza watu ni wafungulie yupi kati hao Yesu wawili, yule Barabas ama yule aitwaye Kristo? Maana Yesu alikuwa wawili.
Wawili.
Kwa mfano, ili tumpe maiki, hebu Wakolosai 4:11. Wakolosai 4:11.
Wakolosai. Ngoja usikie.
Ndio turudi sasa hapa. Mimi tena niko na mashaka na Biblia. Kuna maneno ya kigangaganga tunaona pale ambayo nyinyi mnaendekeza na mnafuata bila kutuambia kwamba ni uchawi.
Wakolosai.
Haya, ndakueleza kila kitu kama vile Mungu
Wakolosai ngapi? 4.
4:11.
atakavyoniwezesha.
Wewe sikiza hapa. Tatizo lako unasema sana.
Wakolosai 4:11.
11. Na Yesu aitwaye Yusto.
Na Yesu aitwaye nani?
Yusto.
Kwa hivyo kuna Yesu mwingine anaitwa nani?
Yusto ndio huyo hapo ameandika.
Kwa hivyo Yesu ni jina la kawaida tu.
Yusto ni baba yake. Yesu.
La, sio jina la kawaida. Hiyo tuongea siku nyingine hiyo mada.
Ah, sawa.
Asubiri basi ngoja.
Hiyo mada tuongea, wacha tuendelee hiyo
Haya.
Hao ni Yesu wangapi tumeona?
mada tuongea siku nyingine. Sasa kile ambacho nataka kusema,
Wangapi? Wangapi?
Na bado wako 4.
lakini sasa hao wacha kwanza weka pembeni. Hiyo mada tutaileta baadaye.
Ah, sawa. Inshallah mtazamaji amejua.
Tunaongea mambo za uchawi na uganga. Sasa mimi nimeongea mambo ya uchawi, nimesema mchawi ni nani? Kwa sababu lazima pia tufafanue ili watu waweze kuelewa. Na ili jambo la uchawi na uganga limenishangaza sana. Kwa sababu hata mimi unaniona hapa ni victim ya hiyo kitu.
Umerogwa?
Mimi sijarogwa, lakini kuna ushuhuda natoa hapa tu watu wasikize. Mimi nimetoka maeneo ya Makuyu. Na ninakumbuka 1983 mamangu alienda kuvunja kuni mahali panaitwa Kakuzi. Hii sasa ni upande wa Wakristo, sasa sio upande wa Waislamu. Mama aliporudi saa 3:30 za usiku hakuja na kuni, ila alikuja na kamba. Na mama alikuja akilia, alilia sana, akaniamsha. Akaniambia, mwanangu, wakati nimewacha hapa nimeenda kuvunja kuni kwenye ule msitu, kuna kitu nimefanyiwa. Hicho kitu mpaka leo sijaijua. Ila mama aliniambia kuna kitu nimefanyiwa pale. Na unajua mama hawezi ongea uongo. Mama hawezi ongea uongo. Na akaniambia na huyo mtu amenifanyia hiyo kitu, ameniambia ataniroga. Na akaniambia na huyo mtu anaitwa Gikungu. Sitaongea uongo, wacha niongee ukweli. Na akaniambia chochote kikinipata mwanangu, ujue huyo mtu amenidhulumu. Do you know Ustadhi Ramadhani, tulikuwa na mama Friday, tukashinda aliniambia Friday usiku. Tukashinda naye Saturday, Sunday, unajua Monday mamangu alikufa. Sasa mimi hakuna vile unaweza niambia kwamba huyo mtu akumroga mamangu. Kwa hivyo uchawi yupo. Tunapoongea mambo ya uchawi tusilete mchezo. Uchawi yupo. Na pia kuna kitu kingine ningetaka kufafanua hapa. Tumesema mchawi anaroga. Naye mganga kazi yake ni gani? Kazi ya mganga ni kuagua. Tuseme kwa mfano kuna mambo yendi vizuri, badala utafute hawa ustadhi wa kuombea wafanyie dua, wewe mwenyewe, wewe unaniangalia hapa, wewe unaenda kwa mganga wa kienyeji ili akuagulie. Na ule mganga atakudanganya. Na waganga sio watu wazuri na kuonya. Ukiingia hizo nyumba vile vitu watakufanyia huko, ndio unaona wamekupatia chale. Hata kuna mama mmoja alienda niambia, alienda kwa mganga, mganga kalala na yeye. Ni watu wabaya sana, usione hivi tunapoongea hapa. Na hili ni jambo hata sisi wa Kristo hatutaki kulisikia. Kwa sababu nimeshukuru ndugu zetu wamesema ya kwamba hilo jambo hawalitaki kwao.
Lakini mimi niko na swali.
Haya.
Ningependa nisomee katika Kumbukumbu 33:8. Alafu ndo nikuinjike swali hapo. Gua na hao watu wenye wanaagua mpaka wanaagua zaidi. 33:8.
Niko pale, sijaondoka.
Soma.
Haya, tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 33:8 inasema, akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba. Niendelee.
Sawa, tosha. Sasa hapa mimi nataka tumpe nafasi askofu atueleze kuhusu Urimu na Thumimu. Tunavyojua ni mawe mawili ambayo yalikuwa yanatumika na watu fulani kwa ajili ya kuagua. Na hapo ulikuwa unasema kuhusu kuagua. Sasa ndo tunataka tujue, je, Biblia inaruhusu kuagua, uganga au vipi? Maana kuna nyungu, kuna pembe na vitu vingine ambavyo vinatumika na waganga wa kienyeji. Je, Biblia inaruhusu kupiga, kuangalilia? Qur'ani imesema kuangalilia ni haramu, kwenda kutazamia ni haramu. Je, hivi vitu vinatumika kwa kazi gani kimaandiko?
Basi nashukuru kwa hilo swali ambalo ameniuliza, kwa sababu huo sasa ndio undani wa Biblia.
Yaani mambo ambayo hawaambiwi sana kanisani.
Ya, haya ni mambo ambayo waambiwi, kwa sababu
Sema mambo ambayo hatuwaambii, maana yeye ndio kiongozi.
mambo ambayo hamuambii mimi naweza kuambia lakini wale wengine hawajakuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa kipindi chetu ama channel yetu. Alhamdulillah, tunashukuru tumepata madirisha na kilichobaki ni vioo na rangi, kuna ceiling na kuna tiles pia za kule choo cha imamu, jikoni, na bado kuna balbu, taa, zote hizo bado tunasubiri Waislamu inshallah, katika mchango wenu mchange ili tuweze kufanikisha jengo hili liishe kwa salama. Kuna rangi ya nje na rangi ya ndani inshallah. Yote haya itawezeshwa kwa nguvu zenu ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kile kidogo ulicho nacho ukitoa kinasogeza kitu fulani. Manake ndugu aliyetuma pesa, madirisha tumepata alhamdulillah. Kwa hiyo tunawangojea na tunawasubiri kile atakachowajalia Mwenyezi Mungu muweze kutoa ili tuweze kusonga, ili tupate kwamba nyumba ya imamu na vio vinatumika ili tuweze kukamilisha mjengo kwa ujumla inshallah. Kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa Urimu na Thumimu ni mawe ambayo kuhani alikuwa anayatumia
Aha.
kujua mahali kitu, kama kuna jambo ambalo limefanywa. Kwa mfano, mtu ameuawa, mtu ameibiwa, mtu amedhulumiwa, ama unataka kujua mapenzi ya Mungu maishani mwako. Na Thumimu na Urimu ndio hao makuhani walitumia, kwa sababu ukikumbuka vizuri, wakati kuhani alikuwa anatengenezewa mavazi yake ya kuvaa, kuna ile vazi alikuwa anatengenezewa hapa, alikuwa anaitwa efodi.
Naomba uweze kutuonyesha hapa, chukua kalamu.
Kuna ili vazi kuhani alikuwa anatengeneza, anaweka hapa kwenye kifua, lilikuwa linakaa hivi, tuseme hii ndio kamba yake, kwa nakuja hivi, na hii ni kamba ingine, kwa sababu ilikuwa linafungwa tu
Kama hii tu, yani kama hii tu. Hii ndio efodi sasa.
kama hiyo tu ya efodi. Ndio hii. Nini ni sasa?
Kumbe ako na efodi hapa.
Ilikuwa inaitwa ephod, ama na Kiswahili naivera. Naivera. Hii ndio kuhani alikuwa anavaa hapa hivi kwenye kifua. Na hii efodi ilikuwa na mawe 12 yaliyokuwa yana represent the 12 tribes of Israel. Wale watoto 12 wa nani? Wa Yakobo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa haya mawe ya Urimu na Thumimu yalikuwa hapa, yalikuwa yamewekwa kwenye huu mfuko, yalikuwa hapa na hapa. Unaona? Hii iliitwa Urim. Urim. Ndio hiyo. Na hii iliitwa Thummim. Thummim. Hii ilikuwa nyeupe na hii ilikuwa nyeusi. Sasa kuna vile kuhani akitaka kujua mapenzi ya Mungu Ama aweze kutafutia kujua ni nani ametenda hilo jambo. Kuna vile alikuwa anaomba, nuru inatoka mbinguni. Nuru ikitoka mbinguni ikiflash ama ikikuja hapa, ndio anakuambia enda hiyo vita utashinda. Ama mapenzi ya Mungu ni haya. Lakini ikikuja ilalie hii nyeusi, anakuambia rudisha mapaja nyumbani, utanyoroshwa. Hakuna mahali unaenda.
Kwa hivyo kabla hajaenda kwenye vita, waende waangaliliwe kwanza, yaani kuaguliwa.
Si ndio hapo ukisoma kwenye, hebu soma kwenye kitabu. Sio kuaguliwa, ilikuwa ni kama kitu ambacho Mungu alikuwa amepatia makuhani kuweza kuleta ukweli mahali upo.
Unajua hata waganga na wachawi pia nao wanasema Mungu amewapa nguvu na anaweza kukufanyia, anakuangalilia.
Okay, wacha niseme hivi.
Sasa kwa mfano
Kuna kuagua kwa Mungu na kuna kuagua kwa wachawi.
Kwa hivyo hao walikuwa wanaagua kwa Mungu.
Walikuwa wanaagua kwa Mungu kujua mapenzi.
Kwa
Kwa sababu ukisoma, hebu soma kwenye kitabu cha Kutoka.
hivyo hawa ni waganguzi ama wanaitwaje?
Sasa walikuwa wanaagua eneo la Mungu.
Waganga na waganguzi.
Walikuwa wanaagua eneo la Mungu ili wajue ukweli mahali umefichwa.
Maana
Haungeenda vita, haungeenda
Kitabu nani?
Kutoka 28:30.
28.
30.
Haya, nishafika. Tukusomee
Yeah.
alafu askofu, usahau kuna kitu katika simu zetu ambazo pia katika elimu ya majini kuna watu wanatumia nyota na vile vile kuna star ama hii. Sasa hii unaweza ukalinganisha hii na mambo haya yako ya nani hizi nani.
Lakini hii ni ya kiungu, hii sielewi ni ya.
Sasa hii
Hii sielewi ni ya nani sasa? Kwa hii sielewi na mimi.
sasa utasemaje huelewi wakati nyinyi mnasema wakati Yesu amezaliwa kuna watu walitazamia nyota wakaangalia nyota ikawaelekeza.
nyota
Sasa hii nyota, hawa watu walikuwa wanatumia nguvu gani kusoma nyota? Wanatumia elimu gani?
na majusi wale
Sababu kuna elimu inaitwa elimu ya falaki na vitu kama
mamajusi
Astrology.
ndio hiyo sasa.
Yeah.
Hiyo ndio kuangalilia, ndio hiyo katika Qur'ani vitu vingine vimekatazwa kwenda kuangalilia, kusoma soma hizo nyota na nini, vitu vingine waingia katika uganga.
Hata kwa Biblia imekatazwa pia kuangalia nyota.
Lakini hawa walisema hii nyota ni ya nani?
Ile wale unajua wale ndio walikuja na hiyo elimu, ndio walikuwa wanafuata hiyo nyota.
mamajusi hao.
Okay, soma kwanza hapo tusikie.
Ah, sawa.
Wapi?
Somea andiko.
8:30
28:30.
inasema hivi: nawe utie hizo Urimu na Thumimu
Aha. Unaona, utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko, ndio hiki kinaitwa ephod ama naivera
katika kile kifuko cha kifuani
Mkoba.
cha kifuani cha hukumu,
cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni
zitakuwa juu ya moyo wa Haruni
hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana.
atakapoingia ndani mbele ya Bwana.
Na Haruni atachukua hukumu ya hawa wana wa Israeli
Unaona, na Haruni atachukua hukumu ya wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima.
juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima. Niendelee.
Ni hapo tu imetosha. Kwa hivyo haya mawe mawili ndio kuhani alikuwa anaagua namo kujua, lakini huu sio uaguzi ule wa mashetani ama majini ama uchawi, huu ni uaguzi wa kiungu. Hata hii mawe hakuna mtu anaelewa mambo yake isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa sababu hiyo mawe iliwekwa, ukisoma, hebu enda kwenye mambo ya Walawi, Walawi 8:8.
Wewe uko nayo.
Mimi sasa ile niko nayo ni neno la Mungu na roho wa Mungu juu yangu. Mimi hakuna kitu naweza fanya mahali na nisiambie mtu nani amefanya hiyo kitu.
Ate Walawi ngapi?
Unaagua.
Sio kuagua, nielewe vizuri.
Walawi ngapi?
Walawi 8:8.
8:8.
Yeah.
Walawi 8:8 hapo.
Yeah.
Mchungaji mjanja ameona huko mbele kuna rungu, anasema hapo inatosha.
Lakini pia ukimaliza hilo andiko, na mimi nataka nitoe andiko katika kitabu cha
8:8. 8:8 anasema hivi: kisha
Aha.
Isaya.
akamtilia kile kifuko cha kifuani,
Unaona, akamtilia kile kifiko cha kifuani.
akatia hizo Urimu na Thumimu
Unaziona, akazitia hizo Urimu na Thumimu
katika hicho kifuko cha kifuani.
katika hicho kifuko cha kifuani. Kwa hivyo hizi ndizo makuhani walitumia kuagua, lakini sio kuaguzi, uaguzi.
Kwa hivyo haya ni mawe mawili.
Alikuwa mawe mawili.
Unafanya fanya mambo yako, unarusha chini.
Huko unarusha chini, ulikuwa unaomba nuru inatoka mbinguni.
Unarusha wapi? Ikiwa wapi?
Nuru ikitoka mbinguni ikilalia hili la white, anakuambia hapa ushindi upo. Ikilalia hii nyeusi, unakumbuka wakati Daudi alikuta Ziklag imevamiwa. Sijui kama ushaisoma hapo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6 na 7. Kuna wakati Daudi alikuja akakuta Ziklag imechomwa, wake wamechukuliwa na watoto, ndio akamuita Abiatha. Abiatha, na hizi mawe zilikuwa na makuhani, hazikuwa na mtu mwingine.
Kwa hivyo ndio maana Ustadh Yusuf anaposema makuhani ni kama waganga, hajakosea.
Sasa unajua huu sio ule uganga wa majini na we tulia, tulia baba.
Hatujasema ni majini, hatujasema ni majini. Kwa sababu hata Samueli, hata mifupa ya Samueli, hata kivuli cha Samueli pia katika Biblia kimewahi kuinuliwa.
Huu ni uganga wa kiungu.
Akarudishwa, kwa nguvu za nani?
Kililetwa kabisa hapo, sikatai. Kwa nguvu za mwanamke mchawi.
Kwa hivyo uchawi unatumia majini ama sio majini?
Unajua vile alipandisha hiyo roho? Kusema ukweli alipandisha sio mchezo, na ikakuja kabisa. Na Samueli akaongelesha nani? Akamuongelesha Sauli. Alipoenda kuagua, hiyo tulikuwa tunaongea mambo ya kuagua.
Ya majini.
Hapana, hatuwezi sema ni majini kwa sababu majini hayajatajwa.
Ya Roho Mtakatifu.
Hizo ni sasa huyu mama, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatumia nguvu za giza.
Nguvu za giza ni mapepo.
Hata nimeshangaa vile Samueli alienda kutafuta msaada kwa mtu ambaye anatumia nguvu za giza. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wameonywa na Mungu wasiende kwa mganga, na hiyo ngoja kwanza nisome hapa.
Nauliza hivi. Swali linakuja. Nguvu za giza kuinua mtu ambaye amekufa ni majini anatumika ama sio majini? Ama ni Roho Mtakatifu?
Ule sio Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ni majini.
Zile ni nguvu za giza, mapepo.
Aha, shajibu.
Hizo ni nguvu za giza. Yeah.
Lakini sasa nafikiri ni katika kitabu cha Ezekieli 5. Hebu nisomee katika Ezekieli 5.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusoma hapa kwanza.
Ngoja tusome kwanza hii.
Utasoma tu, utasoma, lakini hebu sikiliza hii.
Hii ni tamu.
Wasikilizaji wetu tunawaonya mambo za uchawi na uganga, mkae mbali sana.
Lakini kama Biblia inaruhusu kanisani, mbona wasifanye?
Biblia haijakubalisha.
Ngoja.
Mbona hapo Biblia si ndio ini?
Huyo ni Sauli alienda kufanya kitu kinyume na Mungu, kwa sababu hata wana wa Israeli si walikuwa wameonywa na Mungu asiguze mambo za uchawi na uganga.
Sawa, sikiliza hii sasa.
Mchungaji nipe basi mchungaji.
Mpe huyo.
Kwa mpole. Yaani hichi kitabu kitaka kuroga unakuja hapa.
Nisomee hiyo.
Naye mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako.
Ndio. Unyoe nywele zako na ndevu zako, sijui ndio umeshanyoa hivi.
Kisha ujipatie mizani ya kupimia, ukazigawanye nywele hizo, theluthi ya hizo ukaziteketeze katika mji, katikati ya mji.
Ehe. Ndio. Unasikia, theluthi ya hizo ukaziteketeze katikati ya.
Na hizo nywele za nani sasa?
Ngoja subiri.
Sikiliza, si mtu wa Mungu anaambiwa hapa.
Siku za mazingiwa zitakapotimia, nawe utatoa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote,
Aha. Ndio. Tena theluthi nyingine unaipiga pa pa. Aha.
nawe utatawanya theluthi ichukuliwe na upepo.
Ona. Sasa uko tauni moja umechoma pale Nairobi pale ama Mukurweini katikati ya tauni, umenyoa na uko na upanga, uniambie mtu anafanya hivi tutamuita nani?
Ngoja tena watakuwa wagonjwa.
Tena theluthi ya pili naambiwa uipige na panga pa pa pa, alafu fanye iende na upepo. Endelea.
Nawe toa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako, irizi
Katika hizo una hii inaitwa irizi.
mavazi yako.
Sijui kama umefunga.
Nawe
Ala, mimi kubali mambo kama hayo mimi.
Sasa sikiliza, utoe nywele kidogo ufunge, yani utengeneze hirizi, ufunge katika nini? Upindo.
Lakini Biblia haijakubalisha hivyo.
upindo wa vazi yako.
Biblia imekataza mambo kama
Ngoja kwanza, ngoja.
Hii ni Biblia inaelekeza.
hayo.
Sikiza kwanza.
Kwani gazeti tunasoma si Biblia?
Hii ni Biblia.
Na tena yako. Nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto
Tena utupe katikati ya moto.
na kuziteketeza katika moto huo.
Ndio.
Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli.
Utakuja. Unaona sasa yale mambo ya kuja, moto unakuja kutoka wapi? Unakuja kwenye haya mambo yenu haya sasa.
Lakini nuru ilikuwa inatoka kwa Baba, hilo ni nuru ilikuwa inatoka kwa Mungu.
Sikiza, moto huu sasa unakuja unateketeza nini?
Hizo nywele. Alafu Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka katikati ya mataifa na nchi kuzunguka pande zote, nao watakuwa wamemwasi Mungu na watapata mabaya na watakuwa wagonjwa wote.
Ndio. Sasa unaona sasa hiyo ndio uchawi sasa katika Biblia. Hiyo ukitaka kuroga watu wao wagonjwa na kuchoma mji, ndio sasa Biblia inaelekeza hivi uchawi. Sasa sikiliza.
Lakini
Sasa unanyoa, ndio maana hawa wachawi wanapenda kunyoa, na Uislamu tunakata, unakuta umenyolewa.
kusema ukweli hata kuna jamaa mmoja aliniambia alienda kwa mganga akamnyoa sehemu za siri na
Ndio.
Ndio maana
akatoroka na nywele yake.
Kwa hivyo alijifunza wapi?
Na huyo jamaa akaniambia tangu anyolewe sehemu za siri nguvu za kiume ziliisha. Nilimhurumia sana.
Alijifunza wapi? Alijifunza wapi?
Sasa mimi sasa we Sasa kile kitu kipo, Biblia iko kinyume na uchawi na uganga.
Alijifunza.
Sasa kama alienda kufanya hizo vitu, yeye mwenyewe ndio anajua vile alifanya, kwa sababu Biblia imekataza.
Amri ufanye.
Biblia imekataza.
Tena ni Mungu anamwambia Ezekieli.
Aya, sasa shika nisome katika Qur'ani Suratul Falaq.
Naam.
Sasa tuone wale wanaojifunza uchawi katika Biblia, katika Qur'ani tunaambiwa tujikinge nao kivipi? Maana huyo aliyefanywa hivi mtume kwetu uje tumfanyie, umlete afanyiwe dua na kisomo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, ndio
Sema, najikinga kwa Mola wa walimwengu wote
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema, najikinga kwa Mola wa walimwengu wote, ndio
na shari ya alivyoviumba
na shari ya hivyo vilivyoviumba, uchawi na kila kitu na nini na shetani na nini, shari yao tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu.
na shari ya na shari ya giza la usiku liingiapo.
Na shari ya giza la usiku lingiapo, maana wachawi wanapenda usiku sana kuwanga na kufanya mambo yao, ndio.
Ulisema wanakuja na makalio.
Endelea,
Na shari ya wale wanaopulizia.
tulia kidogo. Na shari ya wale wanaofanya nini?
Wanapulizia.
Biblia imesema nao puliza fanya nini?
Lakini kile ambacho nataka kusema, haya,
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Ngoja.
Kwa hivyo na shari ya wale wanaofanya nini?
Wanapulizia. Wanapulizia.
Ndio wanapulizia, ehe.
Alafu vivia mafundoni.
Na wanafanya nini?
Wanavivia mafundoni.
Nini? Na Biblia imesema utengeneze nini?
Ufendese kwa upindo wanatia irizi.
Upindo kwenye fundo, ufungilie nini?
Irizi.
Aha, endelea.
Wakavunja mashikamano yaliyo baina ya watu, yaani shari ya mafatani.
Wao kazi yao ni kutenganisha, yani hata pale tuliposoma katika sura ya pili aya 102 inasema wao hutenganisha mke na mume, wanafarikisha ndugu, jamaa, ndugu, marafiki, vitu kama hivyo. Kazi ya wachawi. Lakini Qur'ani tunaambiwa namna ya kujikinga na wao ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe pamoja na yule Yesu ambaye ni mchawi na wengineo ambao wamejifunza uchawi katika Biblia, inatakiwa muachane na mambo hayo, muingie katika Uislamu ili mfuate Qur'ani hii.
Wacha nikuonyeshe mahali. Hebu fungua mambo ya Walawi.
Ngapi?
Mambo ya Walawi 19:31 ili nikuonyesha kwamba kabisa Biblia imepinga uchawi na uganga.
Wala
Na wewe Mkristo uko hapo, kama unafanya haya mambo na kuonya wewe.
Na hii haya mambo haya ni
Haya ni mambo ya ukuhani.
mchawi huo.
si ndio wanajiita wakuhani?
Wacha usikie vile Bible inasema kuhusu uchawi na uganga.
Si wanaagua ngapi?
Mungu 19:31.
Haya. Wanaagua hao makohani. Si mwambia ni waganga wale.
Wewe soma kwanza tuone
Kazi yao 19 19 31 niko hapo.
31.
Haijafika. Unaongeza.
Mambo ya Walawi.
Ndio hii mambo ya nyakati hapo, pole.
Ah, sio mambo ya Walawi.
Ungekoma.
Mambo ya Walawi. Koma vipi baba? Kama nimefanya bibliology nilikuwa
Bibliology ya nini wana?
Wewe fanya bibliology, so
Si hata nyinyi mmesoma soteriology. Soteriology ni lile somo la wokovu.
wokovu,
Na hamartiology ni lile somo la dhambi.
soteriology la kuhama, hamartiology,
Na missiology ni kama vile nimekuja vile nimekuja hapa kufanya.
kumis,
Haya.
Na ecclesiology ni ile study ya kanisa. Soma hapo tusikie.
Haya.
Eschatology.
19.
Eschatology ni kurudi kwa Yesu.
We subiri.
Yale mambo itakayotokea. Okay, endelea hapo.
Ngoja.
Watu wana mambo mpaka biology.
Si nikwambia huyu ni mganga.
Useme mimi ni mganga baba.
Haya, pole.
Pia umekosa.
Pole.
Mimi ni mtumishi na unanielewa kabisa.
Wa nini?
Sasa kuna
Amefuta.
Nimefuta.
nani? Kuna mwimbaji alisema Yesu ndiye mganga wa maana, hao wengine ni feki.
Ya alikuwa anamaanisha hata ukienda huko utafute msaada hauwezi pata. Ila ukikuja kwa Yesu utaupata msaada 100%. Watu wanasema Yesu ni mganga.
Sasa kama Yesu, kama mnaweza kuita Yesu mganga, mbona unasikia vibaya kuitwa mganga?
Sasa wewe nikikuita mganga na watu waje kwako?
Unajua lazima uelewe lugha.
Si ndio elewa lugha, elewa.
Lazima uelewe lugha.
Sasa hiyo si lugha, hiyo ni dhamiri ya mzungumzaji.
Hebu sema tusikie.
Subiri.
Tusomee andiko tumalize.
Kwa hiyo mimi nikikuita mganga watu waje kwako wapate faida. Hamna shida.
La, mimi usiniite mganga, mimi ni mtumishi, mimi ni kuhani wa Baba.
Haya, msiwaendee, subiri.
Kuhani
Haya, tuendelee.
wa efodi.
Kuhani bado ni waganga tu.
Naam.
Msiwaendee wenye pepo,
Unaona Biblia inasema usiende wafuga majini, wenye pepo ni wafuga majini. Kwa sababu kuna watu wanafuga majini, wakati watu wanafuga ng'ombe wa maziwa na kuku wa mayai, na
Na si unaona sasa,
jini afugwi.
kuna wale wanafuga majini.
kumbe unakubali pale aliposema kwamba kuna yule aliyemamsha nani yule sijui Samueli alitumia nguvu za giza,
Wenye pepo ni wale wameingiwa. Samueli.
Unatumia nguvu za giza.
akasema ni mapepo.
Na sasa hivi amekubali mapepo ni majini.
Mhm.
Kwa hivyo yule alikuwa anatumia majini kufanya mambo yake.
Eh.
Unajua useme majini, useme mapepo, zinaenda pamoja.
Kwa hivyo majini ni mapepo.
Ah, ah.
Si ndio hizo nguvu za giza?
Asante.
Ataendelee.
Msiwaendee wenye pepo
Unaona Mungu ameambia wana wa Israeli, msiwaendee wenye pepo wala wachawi,
wala wachawi, msiwatafute
hata msiwatafute.
ili kutia unajisi na wao.
Unajua hiyo unajisi ni nini? Unajua ukienda kwa mganga wa kienyeji utaenda huko kama umetulia, lakini ukienda huko saa zingine anakufanya nini?
Kulala.
Anakuchanja, alafu anasema ile dawa anakuweka pale ni nyoka ya ni powder ya nyoka aliyesagwa.
Mhm.
Unanielewa?
Ndio.
Haya, ukienda pale saa zingine anakuambia uchinje. Yeye hali na wewe, mganga kulagi na mtu, mganga anakula peke yake.
Mhm.
Alafu anakuosha na ile damu ya ule mnyama na kile kinyesi chake.
Mhm. Safi.
Hii tena anabeba yote. Kama ni mwanamke mrembo, nyamaza. Kama ni mwanamke,
Ulijuaje?
Sasa alafu naongea bila mic.
Nauliza tu. Ulijuaje?
nilijua hivyo kwa sababu imeandikwa, hata Biblia imesema ya kwamba atakayelala na mchawi ndaua. Biblia imesema hivyo.
Ah.
Imesema atakayelala na, nimejua hizi siri zote kwa sababu pia Biblia inasema usitiwe chale yoyote kwa nyama yako na mtu yoyote. Na ukiambia watu watoe nguo utashangaa yale mambo yamefanywa na waganga.
We una?
Mimi sina, mimi sijaenda kwa mganga wa kienyeji, mimi nimekuwa na Yesu wangu miaka yangu yote.
Na tattoo.
Sawa.
Lakini Yesu si mnasema amechanjwa
Ni,
Amechanjwa wapi?
hapa.
Pale ni pale, unajua pale alidungwa na mshale. Alidungwa na mkuki, ndio maji na damu ikatoka, na hiyo damu ndio inatuosha, na hao maji ndio yanatusafisha, tunatulia.
Sasa si huo mchungaji, huo ni uongo.
Hapo ameharibu.
Hakuna maiti inaweza toa maji na damu kwa pamoja.
Hapo ameharibu.
Hiyo ni uongo.
Hapa.
Sasa wacha nikwambie kitu kimoja.
Tuendelee.
Soma andiko, msomee andiko.
Haya, ende soma andiko. Tuendelee.
Niendelee hivi.
Ya.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi.
Muondoke.
Ndivyo tu, simesema hivyo.
Haya.
Aya, enda kwa mambo ya nini?
Ngapi?
Kwa nini? Kwa Kumbukumbu la Torati 18 18 anzia mstari wa 9.
Mhm. Nishafika ngapi? Ngapi? 9 inasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ya. Unasikia Mungu vile alikuwa ameambia wana wa Israeli, eh?
Mhm. Usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Aha.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Kumtoa kafara mwanawe.
Mhm.
Ndio hiyo. Na kuna watu wanatoa watu kafara.
Wala
Wewe na kuonya, kuna watu wanatoa watu kafara, ukae mbali sana. Mambo ya uchawi ukae mbali sana. Kwa mfano kuna mama mmoja, wacha nitoe ushuhuda niliopata. Kuna jamaa mmoja mke wake hakuwa anapata mtoto. Sasa akampelekea mganga wa kienyeji.
No.
Mganga kadanganya ule jamaa akamwambia, vua nguo zako zote, kalia hii pembe ya nungunungu, kalia hii ngozi ya nungunungu hapa. Sasa jamaa aliachwa hapo, anako uchi wa mnyama. Mganga akachukua ule mwanamke akateremka naye huko kwenye shamba. Ati ameenda kumtengeneza huko kwenye shamba, ameenda kumuunda.
Na huyo amekalia ngozi.
Na huyu jamaa amedanganywa hapa, ameachilia fisi abebe sungura. Sasa ule mwanamke alienda kule, alibakwa na ule mganga.
Mhm.
Alimshika na nguvu na akamwambia, usijaribu kuongea jambo lolote lile ambalo tumefanya na wewe. Siri yako, wanaambia watu siri yako ndio raha yako. Kwa hivyo hiyo mambo ufiche na usiambie mtu. Huyu mwanamke alipokuja akakuta bwanake bado amekaa pale chini. Kwa sababu mganga alimdanganya ati anasukuma dawa. Anasukuma dawa.
Akikalia ngozi ya nungunungu.
Ule mwanamke huyu aliachwa hapa amedanganywa, weka hapa, wacha nikaunde mke huko chini. Sasa ule mganga alimwambia anasukuma dawa.
Mhm.
Kuna vile alisukuma hawa wawili ndio wanajua. Hata mimi sitaki kujua.
Anasukuma.
Sasa na akamwambia sikuja ongea hili jambo. Ni watu wabaya sana. Wacha hivi tunaongea hapa, lazima mkemee wale watu wanafanya hizi vitu. Sasa huyu mama alipokuja akaambia bwanake, hakumwambia chochote, ila alikuja na hasira. Akakuta huyu jamaa amekaa tu hapa chini, akaambia nguo zake, wakaenda nyumbani. Walipoenda nyumbani, mwanamke kwa sababu aliambiwa na mganga asitoe siri, aliamka asubuhi akamtengenezea kiamsha kinywa, akaenda kazini. Yule mwanamke alichukua karatasi akaandika kabarua kadogo, akasema, wewe jana uliniuza kwa mganga, mganga alilala na mimi ati kwa sababu sipati mtoto, basi wewe kaa na huyo mganga na akuzalishe na akuzalie. Unaona, na ule mama akajinyonga. Kwa hivyo ule mganga alilala na ule mama na akamtoa kafara. Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba usitoe mtu watu kafara, ni kweli kabisa, hawa waganga wanatoa watu kafara. Hebu endelea hapo sikie. Wewe nakuonya wewe una tabia ya waganga. Wewe Mkristo wewe, utoke kwa hizo nyumba haraka sana, wala sivyo utanikumbuka wewe, utajua ujui.
Haya.
Tuendelee.
Wala asionekane mtu atazamaye bao
Wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo.
wala mwenye kubashiri, wala msihiri, mavundo. Tuendelee.
Ndio yale mafundo ambayo katika Qur'ani
Tuendelee. Awache, tuendelee.
Ngoja kwanza.
Tuendelee, bado hujamaliza.
nafathati fil uqad.
Tuendelee, bado hujamaliza.
Wala mtu apandishaye pepo,
Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi,
wala mchawi, wala mtu aombaye wafu,
wala mtu aombaye wafu, kwa maana
kwa maana atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana.
si unaona hata Mungu amekataza kwenye Biblia.
Lakini sasa pia hapa mambo ya kusema
Lakini si upande mwingine anaruhusu.
Biblia haijakubalisha.
kuamsha mapepo na nini, unakumbuka katika Walawi nafikiri sijui ni 1:7 kuna mbuzi wawili wanatakiwa. Hebu nisomee hilo andiko. Walawi.
Wapi tena?
Hey.
Hebu soma tusikie.
Yule anaitwa nani
Soma.
Haruni.
yule jini anaitwa nani? Hebu twende Walawi.
Twende Walawi.
Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kisha atatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
Ndio.
Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Ndio. Sasa subiri kidogo. Hapa kuna mbuzi wawili ambao wanatolewa, yani sacrifice kwa ajili ya Bwana na mwingine kwa ajili ya Azazeli.
Ya.
Sasa hebu endelea hapo kidogo.
Inaendelea nasema hivi, na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi.
Ndio. Sawa.
Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli.
Sasa Azazeli huyu kwanza
Kwa hii inasema ni jini.
ni jini shetani.
Hii inasema ni jini.
Jini.
Korani inasema ni jini.
Sio Qurani, ni Biblia.
Biblia
Biblia gani tena hiyo?
Iko hapa.
Yaani nyinyi mmejitoa kwenye uchawi, sasa mmeingilia tena Biblia. Ndio mnapiga sasa. Jamani, tusimame tu kwenye ile mada.
kwa ule muda
Sasa si ndio Biblia hiyo inaongea kuhusu Azazeli ni jini?
Lakini sasa nyinyi mlishatoka already, mlijitoa nyinyi hamfanyi hiyo kitu. Sasa mnataka kuegemea kwa Wakristo ya kwamba hao ndio wameshika uchawi.
Na si kitabu chao.
Sasa hiyo twende kwenye mada sasa. Twende kwenye mada.
Mada imeisha. Nafikiri mpenzi mtazamaji, mada imekwisha.
Okay.
Na unaona Askofu Mkaruka futi 20 anasema ai, twende tu kwenye mada, tuachane na hiyo mambo bwana. Kwa hivyo Biblia ndio imefundisha uchawi, Qur'ani na tuna Azazeli ni nani?
La, Biblia haijafundisha uchawi. Hata Korani haijafundisha uchawi. Vile nimejua Korani haijafundisha uchawi na Biblia pia haijafundisha uchawi.
Azazeli ni nani?
Wasikizaji wetu sikizeni tu hivyo.
Tumesoma Ezekieli tukaona kuna kunyoa na kupiga mafundo manywele na kutengeza hirizi kwa ajili ya ni Mungu anasema, huyo Mungu wa Biblia, Mungu wa Biblia anatoa agizo hilo, ndio amesema hivyo, sio Qur'ani, hii ni Biblia.
Lakini mimi nimekuonyesha wale ambao walifanya hayo mambo ni wale ambao hawajaamini. Mungu wa Biblia hawezi sema vitu kama hivyo.
Nikuuliza, Azazeli ni nani? Azazeli ni nani katika maandiko?
Sasa nyinyi mnasema Azazeli kwenye ile Biblia ya kwamba ni mganga, ni jini.
Nani? Si ni Biblia inasema?
na sasa si ndio jini. Sasa wewe
Hilo sasa mimi.
Sasa kama kuna kumtoa jini kwa ajili ya nani, kutoa kafara
yani unampea kafara.
Basi twashukuru Mungu, sisi sote tumejua ya kwamba uchawi umekatazwa kwenye Koran na uchawi umekatazwa kwenye Biblia.
jini, haya ni mambo.
Mungu abariki kwa jina la Yesu. Na ukumbuke mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 8575 30 au 0722 85 75 30. Nyi wa Kristo usikaribie uchawi. Wewe Muislamu pia usikaribie uchawi. Mungu abariki.
Haya, mimi nasema tu pia wabarikiwe na waongozwe na Wakristo wasiingie kwenye mambo ya Biblia waje waseme Qur'ani, kwa maana Biblia inafundisha uchawi na tumia
La, la, la. Hiyo nimekataa katakata.
kila mmoja amejionea, kila mmoja amejionea vile askofu ameruka. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati tunaomba kumalizia hapo tukisema billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama huja subscribe, kumbuka kufinya subscribe na pale kwenye bell icon finya kwa ajili ya kupata notification. Kila tunapoweka video mpya unapata ujumbe. Usibanduke.